Catherine Mkama ni mwenyekiti wa LATRA CCC Uniforum katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Siku hii ya leo tumekuwa na shughuli ya kutoa elimu kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia kukaribisha wanachama wapya katika jukwaa letu hili la Uniforum. Lengo zaidi la kuwa na siku hii ya leo ni kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii ya umma huu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wanafunzi waweze kutambua haki na wajibu wao kama watumiaji namba moja wa vyombo vya usafiri. Lakini pia kupitia shughuli hii ya leo wanafunzi watajifunza vitu vingi sana, hasa katika sekta ya usafiri. Wao kama watumiaji wa vyombo vya usafiri wana haki gani wawapo ndani ya vyombo vya usafiri? Wana wajibu gani wawapo ndani ya vyombo vya usafiri? Hayo ndio mambo ambayo wanafundishwa siku hii ya leo. Tuna wanajukwaa wachache waliohudhuria, lakini lengo kuu ni kwamba kupitia elimu ambao wataipata wanajukwaa hawa waliopo leo iweze kufikia umma kwa kiasi kikubwa, wana familia zao, wana ndugu zao wa karibu, wana marafiki, wana jamaa. Wao wanapopata elimu inapoifikia jamii kuhusiana na usafiri, inaweza kuwasaidia mamilioni ya Watanzania ambao wanatumia vyombo vya usafiri. Kwa hiyo jukwaa hili ni hai na linafanya shughuli nyingi sana za kijamii. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kufikisha kwa jamii nzima haki na wajibu wa watumiaji wa vyombo vya usafiri, lakini pia kulitangaza baraza la LATRA CCC kuhusiana na majukumu ambayo yanafanyika na baraza, kuhusiana ni kwa namna gani wananchi wanaweza kufikia baraza kwa urahisi pale ambapo wanakutana na changamoto zozote. Kwa hiyo ndio lengo kuu zaidi ya siku hii ya leo.
Zipo sababu kadhaa au tuseme umuhimu wa uwepo wa haya majukwaa sasa ngazi ya vyuo na vyuo vikuu. Sababu ya kwanza na ya msingi ni kupanua wigo wa kuhakikisha kwamba ile elimu inafikia wananchi kwa haraka na kwa wakati, kwa sababu changamoto tulionao sasa, watumiaji wale wanakosa ile elimu ya msingi kuweza kufahamu haki, wajibu na maslahi yao, na hivi vitu vikikiuka ni wapi watapata stahiki hizo au watu waende kulalamika. Kwa hiyo sasa baraza limeona lipanue wigo sasa, angalau wanafunzi wawe ni sehemu ya msaada hasa katika kutoa elimu kwa wanajamii nao mabalozi wazuri. Na sababu nyingine ya msingi ni kusaidia wanafunzi pia kwanza kuwajengea ile sense ya uzalendo, kwa sababu mwanafunzi anapojihusisha na shughuli mbalimbali za kiserikali na za kijamii kunamsaidia katika eneo la uzalendo, anakuwa anahusika moja kwa moja na shughuli zinazomhusu katika taifa lake, anakuwa pia na mchango na elimu yake inasaidia kuleta tija kwa jamii inayomzunguka, kwamba yeye kwa nafasi yake anapaswa kushiriki kila hatua na kila shughuli ya msingi inayofanyika. Kwa baraza limeona sasa wanafunzi nao pia wana nafasi ya kuhakikisha kwamba yale maslahi yote, stahiki zote, haki, wajibu na shughuli zote zinazohusiana na usafiri wa ardhini, wanafunzi pia kwanza wenyewe ni watumiaji. Sisi tunasafiri, tunatoka maeneo yetu nyumbani tunaenda mashuleni na sehemu zote. Kwa unapompa elimu yeye, unampa elimu mtu sahihi, yeye mwenyewe atajisaidia na wale wote ambao watakuwa wanashirikiana nao wanamsaidia. Kwa haya majukwaa pia yanasaidia kutoa tafiti mbalimbali, na zile tafiti zinawasilishwa kwenye baraza, sababu wao watumiaji na wao ni wasomi, watatusaidia katika kuchakata taarifa, watatafiti, wataona changamoto ziko wapi. Kupitia tafiti hizo sasa zitasaidia kwa watunga sera sasa kuboresha sera, mfumo, sheria mbalimbali za utoaji wa huduma za usafiri ardhini pamoja na changamoto zinazokumba katika maeneo hayo. Kwa hawa watakaa, watatafakari, watabuni mawazo, watawasilisha kwa njia, watawasilisha baraza kupitia jukwaa hili, hatimaye ndio tutakuja kufanikisha zoezi hili la usafiri ardhini. Lakini faida nyingine ni kuweka vijana karibu na serikali yao. Sababu leo hii vijana wengi tunalalamika serikali iko mbali na sisi na nini na mamlaka na mambo kama hayo. Lakini baraza limekuja kuanzisha jukwaa mavyuoni. Na mimi nitoe tu rai wanafunzi wote ambao watakuwa wananisikiza kupitia hafla hii, ni sehemu ya wao kushiriki, wachukulie kama ni fursa.
Tumejifunza mambo mengi sana leo kuhusiana na elimu ya LATRA, na kwa tulivyogundua kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wapo mitaani na wapo majumbani hawajui kuhusiana na elimu juu ya usalama wao wa barabarani, na ndio maana ajali nyingi huwa zinatokea, kwa sababu unakuta abiria kama abiria anakuwa hatambui haki yake na hatambui wajibu wake pindi anapokuwa katika chombo cha usafiri. Kwa hiyo mimi ningeshauri LATRA waanze kutoa elimu mitaani, waanze kutoa elimu kwa watu mbalimbali, ili wenyewe iwe ni chachu na iwe ni chanzo kupunguza ajali mbalimbali ambazo zinatokea barabarani.
Binafsi nimefarijika sana tuko hapa na nimejifunza mambo mengi sana ambayo nilikuwa siyafahamu. Mahususi kabisa ni kuhusu haki na wajibu wa watumiaji wa vyombo vya barabarani, ikiwemo mfano tumezungumzia swala la Wajibu wa mtu anayetumia barabara kupaza sauti pale anapoona kwamba labda dereva anaenda kinyume na sheria za barabarani. Lakini pia haki mojawapo ambayo tunao sisi kama watumiaji wa barabara kuhakikisha kwamba pale ambapo kuna sababu ya sheria zimevunjwa tutoe taarifa kwenye vyombo husika. Lakini pia wajibu ambao tunao mkubwa sana mwingine ni kuhakikisha kwamba tunahudhuria matamasha kama haya hapa ili mwisho wa siku tuweze kupata elimu mbalimbali. Lakini pia wajibu mwingine mkubwa ni kuhakikisha kwamba tunafikisha tulichokipata hapa kwenye jamii ambayo haijafika hapa, kwa sababu sisi ni wasomi, si ndio? Na watu wengi wako mtaani hawajui chochote kinachoendelea kuhusu sheria na utaratibu mzima wa vyombo vya uendeshaji barabarani.